Hivyo chanzo cha kuaminika kilicho karibu na kiungo huyo kimesema Fei ameamua kujichomoa klabuni hapo kutokana na kutotekelezewa kwa ishu yake ya kimaslahi, ikiwemo ombi la kuongezewa mshahara anaolipwa Yanga. Chanzo hicho makini kimekiambia chombo kimoja cha habari nchini kuwa Fei amewaeleza kuwa hana furaha klabuni hapo kutokana na kuona wachezaji kadhaa wa kigeni wakilipwa fedha nyingi huku wakiwa wanaishia kukaa jukwaani tu na wengine wakiwa na mchango, ili hali yeye anaipigania timu akilipwa fedha kiduchu na hasikilizwi kilio chake. Na nukuu alichokizungumza, amekuwa akilalamika kila mara kuwa ndani ya Yanga kuna wachezaji wanalipwa fedha nyingi na wamepangiwa kwenye nyumba za bei ghali, lakini hawaitumikii timu, jambo ambalo limekuwa likimshusha morali na kuhisi hathaminiwi. Japo amekuwa akiomba uongozi umboreshee maslahi, lakini umekuwa ukimpotezea, kilisema chanzo hicho ambacho ni rafiki wa karibu wa Fei Toto, na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, kwa sasa ameamua ni heri achane nayo ili aangalie maslahi penye maslahi mazuri kwa maisha yake ya baadaye, kilisema chanzo hicho. Chanzo hicho kilichoombwa kuhifadhiwa jina lake kilisema katika kuhakikisha na kuwa salama, Fei na jopo lake la wanasheria wameuchungulia mkataba alionao na Yanga na kubaini kipengele kinachomtaka kama atavunja mkataba ilipe klabu shilingi milioni 100 na mishahara ya miezi mitatu. Ipo hivi, Fei kwa sasa amebakiza mkataba mwaka mmoja na nusu hadi 2024 kuitumikia Yanga, na tayari mabosi wa klabu hiyo walikuwa wakijadili ombi lake la kutaka kuboreshiwa mshahara kutoka shilingi milioni 4 analipwa sasa hivi hadi kuwa shilingi milioni 10, lakini mabosi wa Yanga ni kama wanasikilizia sana. Lakini kuwepo kwa dili kadhaa kwa wanaomsimamia likiwemo la Azam na zile za kutoka nje ya nchi zilizoweka mezani mkwanja wa maana, ikiwemo kumwahidi kumlipa zaidi ya mshahara anaotaka kulipwa Yanga. Mbali na fedha za usajili, nyumba yenye hadhi ya mchezaji wa kiwango chake na marupurupu mengine yamezidi kumdatisha Fei Toto. Na nukuu kilichozungumzwa: kwa kweli Fei anataka kuondoka Yanga, na Ijumaa alikuwa bize kuingizia Yanga fedha kabla ya kutangaza kuvunja mkataba, ila sijui anaenda wapi, kilisema chanzo hicho cha karibu cha Fei Toto. Mmoja wa wachezaji wa Yanga ambaye ni rafiki wa karibu wa Fei Toto naye amethibitisha kuwa kiungo huyo alimdokeza juu ya dili la kuondoka akihitaji Azam, huku akidai klabu hiyo imeweka fedha nyingi ambazo ni ngumu kwa mchezaji yoyote kuikataa. Mchezaji huyo alisema nje ya masharti ya Yanga, ofa ya Azam ya kutaka kumpa Fei pesa ya kusaini shilingi milioni 390, mshahara wa shilingi milioni 17 kwa mwezi, nyumba ya kuishi ya shilingi milioni 10 na vitu mbalimbali vimemchanganya mchezaji huyo baada ya kufahamishwa na mabosi wanaomsimamia. Chanzo kingine cha karibu cha Fei kimethibitisha kwamba mchezaji huyo Alhamisi aliingiza shilingi milioni 100 ndani ya Yanga tayari kwa kuvunja mkataba, na kwa mechi ya Jumapili ambayo Yanga itakuwa wageni wa Azam FC iko 50-50 kucheza, na huenda pia ikawa ndiyo mechi ya mwisho kwake kama mchezaji wa Yanga. Alipotafutwa Ijumaa Fei Toto na kuulizwa swali hilo, alikata simu bila kujibu, huku Azam tangu mapema walianza kukanusha uvumi ulipoanza. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa yeye ambaye umefanya hivyo, umetisha kinoma noma.